Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV, nipo hapa kukujuza usajili wa Moussa Balla Conte ndani ya kikosi cha Simba. Hapa tutakwenda kumjua yeye ni nani na namna ambavyo atakwenda kuisaidia Simba katika eneo la kiungo kuelekea msimu wa 25 26. Na raia huyo wa Guinea mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri wa mguu wa kulia, anayesifika zaidi kwa kupora mipira, yani tackling, matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi au zile ndefu, ikiwamo kuswichi uwanja. Tayari katengewa mkataba mnono kuanzia pesa ya usajili, yani signing on fee, na mshahara wa mwezi. Huku Moussa Balla Conte yeye ni mzaliwa wa Aprili 15, 2004, umri wa miaka 21, raia wa Guinea, akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani, yani central midfield, kiungo wa kati, pamoja na defensive midfield, yani kiungo cha ukabaji. Anatoka katika kikosi cha AS Sfaxien ya pale nchini Tunisia akiwa na thamani zaidi ya bilioni 1. Na kiungo huyo fundi anayebadilika katika central na defensive midfield ambaye anakuja kuimarisha safu ya kati ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 25-26. Conte ni mchezaji ambaye analeta nguvu, utulivu na uzoefu, akiwa na uwezo wa kudhibiti kasi ya mchezo, kuvunja mashambulizi ya wapinzani na kusambaza mipira kwa usahihi kwa washambuliaji. Kocha Fadlu anatarajia kumtumia kama kiungo wa kati anayeshikilia mechi akishirikiana na viungo kama kina Yusufu Kagoma, bila kumsahau Mzamiru Yassin, ili kuweka mzani wa ulinzi na ushambuliaji katikati ya dimba. Na kwenye mechi ngumu za kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, Conte atakuwa silaha ya Simba kuhakikisha timu ina balance ya ushambuliaji na kujilinda, jambo ambalo lilikosekana kwa misimu kadhaa ndani ya kikosi cha Simba. Uwepo wake unaweza kuwa ndio kipande kilichokosekana kwenye safu ya kiungo cha Simba, na ndiye mchezaji wa aina ya midfield engine anayechosha wapinzani huku akiweka uhai kwenye timu yake. Bana, hicho ndicho kinachoendelea na hivyo ndiyo namna ambavyo Balla Conte atatumika ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 25 26 chini ya kocha Fadlu Davids. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri hili litakwenda kutimia na hili litakwenda kuwapa hasara, litakwenda kuwasumbua kwa namna gani wapinzani wa Simba Sports msimu mpya 2025 2026?